Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una al-kiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu kitukufu cha Qur'ani pale Allah alipomsifia akisema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi tabaraka wa taala ni wiki nyingine tunakuja kukutana katika kipindi nilichokianza wiki iliyopita kinachoitwa Ilaj Unuq Rahmi. Ilaj Unuq Rahmi, tiba ya shingo ya kizazi. Ilaj Unuq Rahmi, tiba au kutibia shingo ya kizazi. Haya ninayaleta ndugu yangu ni kwa mujibu wa wanawazuoni wa dini ya Kiislamu. Mwanachuoni anaitwa Jasim Muhammad Jandal. Fanya marejeo haya nitakayoyaeleza na yale niliyokwisha kuyaeleza hapo awali katika kipindi kilichotangulia. Kitabu hicho kinachoitwa Al-Amradu Tanasiliya wa Mashakili Al-Jinsiya. Ameeleza mwanachuoni kwa mapana na marefu. Hawa ni wale wanachuoni ambao wanaofuatilizia tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namna gani Bwana Mtume alikuwa akitibia na akatibia kwa mimea gani na kadhalika. Na sisi tunafuata kujua namna gani tunaweza tukamnusuru mtu kupitia mimea kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Kwa hivyo tiba hizi tunazozitoa hazijalishi tu wewe ni Muislamu au ni Mkristu au ni mpagani au Budha au huna dini, almradi maadamu wewe ni mwanadamu na unahitaji upate afya njema, na ndivyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyosema, basi dawa hizi zitakufaa. Nisikilize ili ziweze kuondoshea matatizo. Ikhwan, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katufundisha tiba katika Qur'ani kwamba falyanzuril insan ila ta'amihi, afanye tafiti mwanadamu namna gani chakula chake kinavyopatikana. Katika tafiti hiyo ya chakula unachokila kila siku, ndani ya chakula hicho ndipo panapopatikana shibe yako na ndipo panapopatikana afya yako, lakini pia ndipo panapopatikana matumizi ya aina mbalimbali ya afya na ulimwengu wako na maisha yako kwa ujumla. Ndio maana Allah kamalizia akasema mataan lakum wa li an'amikum. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akatuambia jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Na Mtume pia akasema likulli dai dawa, kwamba kila ugonjwa unayo dawa yake. Anasema fa idha usiba da'u dawa baria biidhnillahi tabaraka wa taala, kwamba dawa inapopatiwa ugonjwa wake au ugonjwa unapopatiwa dawa yake, basi ugonjwa huo unapona kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Leo nakuelezea ilaj unuqi rahmi, tiba ya kuponyesha shingo ya kizazi, ikiwa ni sehemu hii ya pili kwa idhini yake subhana. Nilikuahidi kwamba sehemu ya pili nitakuja kuelezea sababu zinazopelekea mama kupatwa na tatizo la shingo ya kizazi, lakini pia nikasema nitakuja kuelezea ni muda gani mama anatakiwa aende akaonane na daktari katika tatizo hilo la shingo ya kizazi, lakini pia nikasema nitakuja kuelezea mambo yalikuwa ni hatari sana ya mtu ambaye anasumbuliwa na shingo ya kizazi. Sasa leo nianze na asbab, al-asbab, sababu zinazopelekea mama kupatwa na tatizo katika shingo ya kizazi. Wanawazuoni wanasema hivi: tatadammanu al-asbab almumkinati liisabati biittihabi unuq arrahmi ma yali, yani yapo mambo mengi ambayo yameshikamana, yapo mambo mengi ambayo yanaorandana na uwezekano wa mama kupatwa na maradhi katika shingo ya kizazi au maumivu katika shingo ya kizazi. Na moja ya matatizo hayo ni kama haya yafuatayo. Kuna kwanza, al-adawiya almanqulatu jinsiya, yani maambukizi yaliyosambazwa kwa njia ya kijinsia.
Na hii nitakuja kuelezea ni kwa nini inakuwa hivyo. Lakini jambo la pili, rududu alfi'l altahsisiyya, tunasema ni kurudi nyuma, yani uwezo wa tahsisi yani. Nao nitakuja kuelezea. Ama kitu cha tatu nitakuja kuelezea furutu namwi albakteria, nitakuja kuelezea ule uzalikanaji kwa wingi wa bakteria katika viungo vya uzazi kwa mwanamama, nayo nitakuja kuelezea ni kwa nini inakuwa hivyo. Sasa nianze na hii sehemu ya kwanza, tunasema adawi almanqulatu jinsia, yani maambukizi yaliyoambukizwa kwa sababu ya kijinsia inakuwaje? Tunasema fi aghlabi alahyan, katika aghlab sana, katika baadhi ya zama, takunu aladawi albakteria au virusia almutasabbab fi ittihabi unuq arrahmi qad intaqalat ilaiha abru ittisali jinsi. Sema mwanachuoni, mara nyingi sana uambukizo wa bakteria au uambukizo wa virusi vinavyosababisha maumivu makali katika shingo ya kizazi mara nyingi huwa yanahama kumhamia mwanamke abra itisali jinsia, kwa njia ya makutano ya kijinsia. Qad yanjimu ittihab unuq arrahmi yani anwa'i aladawi almanqulatu aljinsi CTI. Asema mara nyingi sana yanakuwa makubwa yale maumivu ya shingo ya kizazi kwa sababu ya aina ya maambukizi ya kijinsia ambao yanakuwa yanachanganyika changanyika, mara umepata ambukizi hili, mara umekuja kupata ambukizi hili, mathalan umepata gonoria, umepata kaswende, umepata sijui nini, yani ule mchanganyiko wa wale bakteria, ule mchanganyiko wa virusi na kadhalika, ndipo panazalika kitu kitaalamu inaitwa STI katika hali ya namna hiyo, allati tatadhammanu as-sailan. Katika hali ya namna hiyo, mama baada ya kuwa ameshapatwa na maambukizi makali katika shingo ya kizazi, na hapo patakuja kutokea tatizo lingine tunaitwa as-sailan, manake atakuja kupatwa na gono, maradhi ya gono. Wa kila media atakuja kupatwa na tatizo la kila media, opela media wadau almushaarati, na matatizo yale ya muwasho, yani sehemu za siri zikawa zinatengeneza muwasho na muwako, yani panawaka moto katika hali za namna hiyo. Katika hali ya namna hiyo, hii ni moja ya sababu ambazo zinazompelekea mama kupatwa matatizo katika shingo ya kizazi. Kwa hivyo hizi ni sababu mojawapo inayopelekea mama kupatwa na tatizo katika shingo ya kizazi. Ukiliona hali hiyo na dalili hii, sababu hizi unazo kwa sasa, basi kuondosha sababu hizi na kuondosha tatizo katika shingo ya kizazi, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, nataka hiyo dawa inayoitwa shingo ya kizazi. Biidhnillahi tabaraka wa taala, ni dawa ya kisunna hii, utaipata kwa uwezo wake subhanahu wa taala, na itaweza kuondoshea matatizo yake kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Ama kitu kingine cha pili, sababu nyingine ya pili tunasema ni rududhu fi'li at-tahsisiyya. Hii ni nini? Tunasema qad yuad al-ihsasiyya ila ittihabi unuq ar-rahmi. Tatizo la hisas linaweza kuleta maumivu katika mwili, katika shingo ya kizazi, sawaa akanati dhidda mubidati natafu almani'ati lilhamli, sawa sawa hata kama ukiwa ni mama ambaye uliyepata kutumia vidonge vya kuweza kuzuilia uzazi au kuzuia mimba, bado utakuwa katika hali ya namna hiyo, au dhiddi madatu atiksi, au kama ukawa na tatizo lingine ambalo ni madatu atiksi almasnui minha alwaqiyat aldhakaria, ambalo linaloweza atiksi ambazo zinazotengenezwa kwa ajili yako na uweze kutumia kwa ajili labda ya kuzuia ujauzito au kwa ajili ya kuzuia vitu fulani fulani kadha wa kadha katika hali zenu akina mama mnazijua. Pia hizi zote ni sababu ambazo zinaweza kupelekea kupatwa na tatizo katika shingo ya kizazi. Ama kitu kingine tunasema kama kuwa unavaa Nguo ambazo si safi katika sehemu za siri, katika mlango wa siri, au ukawa una zile wanaita kufuli zikawa si safi za muda mrefu unazitumia, au kitu kingine tunasema kutumia zile pamba za kujistiri kwa muda mrefu, anasema kadashi almahabali, kama hali za namna hiyo, awil muattarati alunthawi, au ukawa unatumia uturi fulani za kiuntha za kike katika sehemu za siri, nazo pia ni sababu ambazo zinazopelekea wewe kwenda kupatwa na tatizo katika shingo ya kizazi. Ama sababu nyingine tunasema furtu namu albakteria, ni kule kusheheni au kuongezeka kwa wingi sana kuzaliana kwa bakteria katika afya na mwili wa mwanamama. Kwa nini tunasema? Tunasema yumkinu an yuaddi furtu namwi baadhi albakteria almawjudati bitabiiya alamri min almahbal. Tunasema upo uwezekano wa mama kuwa anazalisha bakteria wengi sana, hasa kuanzia katika mlango wa uke, na wale bakteria wanapozaliana kwa wingi sana hupanda mpaka kufikia katika shingo ya kizazi, ambapo kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu tunaita addau almahbaliya aljurthumi. Katika hali ya namna hiyo, ila ittihabi unuq arrahmi, kitendo hicho kitapelekea mama kupatwa na maumivu katika shingo ya kizazi. Ili kuweza kunusuru tatizo hilo, sisi tunayo dawa, sisi kama nyumba ya tiba na dua tunayo dawa ambayo inaitwa shingo ya kizazi. Kwa hiyo hii itaweza kusaidia kukuondoshea bakteria shambulizi katika shingo ya kizazi, lakini pia wataenda kukuondoshea na wale bakteria na virusi wengine aina mbalimbali waliosheheni katika system ya kizazi chako na kuleta athari katika shingo ya kizazi. Niambie tu dada yangu, mama yangu, niambie kwamba Sheikh Hamisi, kaka yangu, naomba na mimi nipate hiyo dawa ya shingo ya kizazi, na mimi nitakupa kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na utaenda kukiweka kizazi chako katika afya iliyokuwa njema, na hatimaye ukawa uliye ni mama imara zaidi kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia nikwambieni kitu kingine cha mwisho ningependa kukimalizia ni awamilul khatira, mambo ambayo yalikuwa ni hatari sana katika afya ya mwanamke ni yepi katika hali kuliendea tatizo hili, kulitatua tatizo hili la shingo ya kizazi kwa mwanamama. Tunasema yazdadu khatar isabatik bitihabi unuq arrahmi idha kunt, tunasema inazidi hatari kubwa sana, yani hatari kubwa itaongezeka maradufu pindi utakapokuwa umepatwa na maumivu ya shingo ya kizazi. Idha kunti, kama utakuwa na haya yafuatayo mama yangu, basi hiyo itakuwa ni hatari zaidi wakati kuliendea kuwa na muendelezo wa maumivu ya shingo ya kizazi. Ama kitu cha kwanza ambacho ni hatari sana, edha inatakiwa tuwahusie wenzetu wajitenge nacho kabla hawajaingia katika shida hiyo, au umeshaingia katika shida ya shingo ya kizazi, basi jua haya ni mambo ambayo ni hatari ambayo iliyopelekea wewe kuwa katika maumivu ya shingo ya kizazi. Ama kitu cha kwanza tunasema tankhartu fi suluki jinsia shadidan khutura, tunasema ni ile suluki yani ni hatari sana ya mipito ya kijinsia, nyendo zako za kijinsia unazozipita ambazo ni hatari. Mithl aljinsia biduni wiqaya, kama jinsi unavyoweza kuwa unatumia, unakuwa na tendo la ndoa la mara kwa mara, lakini mamangu, pamoja na kwamba unakuwa katika tendo la ndoa la mara kwa mara, unashindwa hata kutumia kinga, tuseme, anasema ile kinga umeshindwa kuitumia. Kwa hiyo umeenda peku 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 mpaka imekuwa ni hatari kwako wewe kuweza kuzidisha tatizo la maumivu ya tendo ya shingo ya kizazi. Hilo la kwa, ambalo tunasema au jinsia maa shurakai almutaadidina, au kuwa na tendo la ndoa maa mutasharikin, maa shurakai mutaadidina, ukawa na washirika wengi, yani kiasi kwamba hata mama anashindwa kujua amekutana na wangapi katika hali ya namna hiyo. Awil jinsia maa shakhsi yusharik fi sulukiyatin aliyatin khutura, au ukawa na mashirikiano ya tendo la ndoa sambamba na mtu ambaye anaye Pita katika mipito ya tendo la ndoa katika hali ya hatari ya juu kabisa. Yani ni mwanamume ambaye unakuja kukutana naye mama yangu huko, lakini huyu baba huyu huko ni kivuruge kweli kweli, yani mtaa mzima wenyewe anasema mtaa mzima kashapita. Sasa na wewe umeenda kujidumbukiza kwa baba huyo huyo, na mbaya zaidi hata kizuizi hakuna. Hii ni moja ya mambo yaliyo hatari sana yanapelekea mama yangu kupatwa na tatizo la shingo ya kizazi. Miongoni mwa matatizo kama hayo, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka dawa hiyo inayoitwa shingo ya kizazi. Ama kitu kingine cha hatari sana kinachopelekea wewe kuzidisha hali ya maumivu ya shingo ya kizazi. Yaani tayari maumivu ya shingo ya kizazi, tatizo hilo unalo, lakini ukiwa na haya mambo ndio unaenda kuzidisha zaidi. Lingine tunasema ni dau sukari ghairi musaitir alayhi, ni tatizo au ni maradhi ya sukari ambayo hayaja hujayafuatilia katika kuyatengenezea ule ubalansi wake, yani yamefura. Sasa haya yanaenda kuongeza maumivu zaidi na zaidi ya maumivu ya shingo ya kizazi. Ama kitu kingine ambacho ni cha hatari sana kinachoenda kuzidisha zaidi na zaidi matatizo ya shingo ya kizazi, tunasema badati jimai fi sanni al-mubkir. Anasema ni wewe mama ulianza tendo la ndoa ukiwa ungaliki katika ubinti mdogo kabisa, yani miaka 15, miaka 14, miaka 16, miaka 13, yani mambo yote unayajua. Yani unakutana na mbaba wa miaka 40 na pengine hata huyo mbaba ukawa unamfundisha mambo mengine hata yeye mwenyewe hayajui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa hii ni mtihani pia kwa hiyo mama kuanza tendo la ndoa akiwa katika umri mdogo, hii nayo inakuja kumpelekea tatizo au maradhi ya shingo ya kizazi katika afya yake. Moja ya tatizo hilo, ukiona matatizo hayo yamezidi sana kwako, pia jichunguze. Je, wakati ulipoanza wewe hujaanza ukiwa mambo ya tendo la ndoa ukiwa katika hali ya udogo, katika hali ya namna hiyo? Lakini pamoja na yote kwa yote, inatakiwa utibiwe. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inayoitwa shingo ya kizazi. Ama kitu kingine ambacho tunaweza kukisema kwamba ni irtidau malabis rutuba au ratbi. Tusema ni ile uvaaji au matumizi ya nguo ambazo ni mbichi mbichi, nyevu nyevu, hazijakauka vizuri umevaa, hasa hizi nguo za ndani, au umevaa nguo ambazo zina unyevunyevu, hata kuzipiga pasi hazijapigwa pasi umezivaa. Hizi zinaenda kuamsha bakteria au kuzalisha bakteria katika mlango wa uke, na hatimaye wale bakteria kuzaana na kupanda mpaka kufikia katika shingo ya kizazi, na hapo ndipo mama atakuwa anasikia maumivu makali sana katika nyumba ya kizazi. Katika hali ya namna hiyo, haya ni mambo ambayo yalikuwa ni hatari sana. Jaribu kuyazingatia, jaribu kuyafuatilia, utaona kwamba haya ninayozungumza ni ya ukweli. Lakini kitu kingine cha mwisho ningependa kukimalizia ni mata tazuru tabibik. Ni muda gani sasa unatakiwa uende ukamtembelee daktari wako kutokana na tatizo la shingo ya kizazi? Yupo mtu mwingine na matatizo haya ya shingo ya kizazi, lakini bado hajajua ni muda gani aende akaonane na daktari. Sasa sikiliza, ukiwa na alama hizi zitakapoweza kudhihiri kwako, basi huo ni muda mwafaka mamangu, inuka hapo ulipo, nenda ukamwone daktari na aweze kukusaidia. Anasema yurji ziyarati tabib idha dhaharati al-a'rad al-atiya, yani inatarajiwa sasa, yani inatakiwa uende ukamwone daktari itakapodhihiri kwako hizi dalili. Moja, ifrazati mahabalia ghairi tabiiya wa mustamir, ni mama kuwa anatokwa na majimaji yasiyokuwa ya kawaida sehemu za siri, tena yenye kuendelea, majimaji au majimaji mazito yenye harufu mbaya, au majimaji ya mgando mgando kana kwamba ni maziwa mgando. Katika hali ya namna hiyo, hii ikishafikia hapo, nenda inuka haraka sana ukamuone daktari. Ama kitu kingine tunasema nazifu mahabalia ghairi murtabat bilhaidh, ni mtu kuwa anapatwa kutokwa damu, lakini damu yenyewe inakuwa sio ile damu Ya hedhi na wala sio ule muda wa hedhi, lakini anajikuta anatokwa damu. Kama jinsi tulivyozungumza mara ya kwanza, anaweza akawa yupo katika jimai yeye na mwenza wake, lakini katikati ya jimai akajikuta anatokwa damu. Ukiona hali hiyo, inuka haraka sana, nenda kwa daktari ukapate vipimo huko hospitalini na kadhalika. Lakini na sisi pia tunazo hizi dawa ambazo ni za tiba ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inaitwa shingo ya kizazi. Ama kitu kingine ambayo itakuwa ni ya mwisho hapa namalizia, ambayo itakuwa ni ishara tosha kabisa na kutaka wewe uende uinuke hapo ulipo uende kuonana na daktari wako. Tunasema shuuru bi alami athnai jimai, ni mtu kuwa mama kuwa anahisi maumivu makali wakati wa tendo la ndoa. Ukiona unapata maumivu makali wakati wa tendo la ndoa, basi jitahidi na fanya haraka sana kwenda kumuona daktari ili uweze kurudisha afya yako kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwan, ndugu zangu, mama zangu, dada zangu, nipende kuambieni kwamba sisi Nyumba ya Tiba na Dua tunayo dawa hii inaitwa shingo ya kizazi. Ni dawa mujarabu sana yenye majibu ya haraka zaidi na kuonyesha majibu yaliyo mazuri na kurejesha afya kwa wakati, lakini pia kuteketeza bakteria wote washambuliao shingo ya kizazi na matatizo mengine yote yaliyopo kuanzia kwenye shingo ya kizazi kwa chini na kushuka kuja mpaka katika mdomo wa uke wa mama. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi naitaka hiyo dawa inayoitwa shingo ya kizazi. Inshallah na mimi nitakupatia kwa hurma na uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Na kwa kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuna ofa maalum katika hali ya kuhurumiana. Inshallah iwahi kabla Ramadhani haijaisha, na mimi niishie kwa hapo, nikuage kwa kusema Ramadhanu karim, Ramadhanu mubarak, dumu fi riayati llahi wa amni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.